Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Da Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo kwamba wewe utaweza kujipatia update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote, ambapo there is a lot of stuff ambazo utaweza kuzipata hapa hapa. So unachotaka kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, ikiwa ripoti za mastaa walioingiza pesa ndefu sana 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 sana, ambapo ni mwaka huu wa 2020, ambapo hapa nazungumzia kipande cha Afrika, lakini pia nazungumzia East Africa, ambapo zimeanza kutoka, ambapo kitendo cha msanii wa muziki wa Kenya na mwanamama aliyemzaa mtoto wa star wa Bongo, ambapo namzungumzia TanashaDonna Oketch ambaye amezaa na star wa Bongo Flava ambaye ni Nasibu Abdul au tunaweza kusema Diamond Platnumz, ambapo unaambiwa kinatajwa kumpa utajiri mkubwa sana. Kitendo hicho hapo cha TanashaDonna Oketch kuzaa na Diamond Platnumz ni kitu ambacho kusema za ukweli kinampa utajiri mkubwa sana ambao watu wengi wasingeweza kutegemea ama wasingeweza kutarajia hata kidogo kama Diamond Platnumz angeweza kumsaidia pakubwa sana TanashaDonna Oketch ama mtoto wa Diamond Platnumz angeweza kumsaidia pakubwa sana TanashaDonna Oketch. E bwana, unaambiwa si kwa sababu tu eti TanashaDonna Oketch amekuwa kideti na Diamond Platnumz, bali tu yule mtoto ambaye ni Naseeb Junior ndio ambaye ameweza kumgaia utajiri mkubwa sana, ambapo utajiri wa TanashaDonna Oketch unaelezwa kuwa ameupata baada ya kuwa kwenye uhusiano na Diamond Platnumz. Hivyo shukrani zimwendee mtoto aliyezaliwa naye aitwaye Naseeb Junior, ambapo imeelezwa kwamba mtoto huyo wa Diamond Platnumz Simba amempa TanashaDonna umaarufu na kujikuta akifanya vizuri kupitia mziki wake ambao sasa unafuatiliwa na kutazamwa, kuuza zaidi na kumuingizia mkwanja mrefu sana. E bwana, lazima ufahamu kabisa ikiwa yeye kama yeye sosi moja wapo ambayo inamfanya yeye aweze kuingiza mkwanja mkubwa sana si kingine bali ni kazi zake za music, lakini pia mtoto wake huyo hapo ndo ambaye anamfanya pia azidi kuwa na utajiri mkubwa sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa akiuza mziki wake na kutazamwa zaidi, na hivyo utajiri wake ukizidi kuongezeka day after day. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana, na watu wengi wamekuwa wakimpongeza sana TanashaDonna Oketch kwa sababu yes, it is right kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamesababisha mazao ya TanashaDonna Oketch kufika pale, lakini pia mtoto ambaye ameweza kuzaliwa huyu Naseeb Junior pia ameweza kusababisha matokeo chanya ya hapo ambayo anaweza kuyapata TanashaDonna Oketch. Lakini all in all lazima utambue kwamba there is no something ambayo inaweza ikaja tu from nowhere, but lazima ufanye kazi kwa bidii, ndiyo matunda mengi sana utaweza kuyapata. Na ndio maana unaambiwa kabisa utajiri wa TanashaDonna Oketch kwa sasa ameupata baada ya kuwa kwenye uhusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo tumeona kabisa ameweza kucheza karata zake vizuri kabisa kutokana na mahusiano aliyokuwa nayo yeye pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo bwana, shukrani lazima zimwendee mtoto aliyezaliwa ambaye anaitwa Naseeb Junior, na pia imeelezwa kwamba mtoto huyo wa Diamond Platnumz amempa Tanasha umaarufu na kujikuta akifanya vizuri kupitia muziki wake ambao sasa unafuatiliwa ama unatizamwa zaidi sana na kuuza zaidi na kumuingizia mkwanja mrefu huo hapo. E bwana, ni kitu cha kujivunia sana kwa sababu Naseeb Junior inaonekana ni mtu ambaye yuko be blessed, na ndio maana tunaona mafanikio ya TanashaDonna Oketch yanakuwa siku baada ya siku. So huyo star, lakini lazima ufahamu kabisa star wa Bongo Flava ambaye ni Nasibu Abdul, nikimaanisha Diamond Platnumz, ambaye alikuwa na Tanasha na walivyokuwa wapenzi, basi alikuwa na dola milioni 1.5. E bana, ukiachilia mbali malalamiko ya Tanasha kwamba Diamond hamsaidii kumlea mtoto wao huyo, lakini utajiri wake unakadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 1.5, zaidi ya shilingi bilioni 3 za Kitanzania hadi kufikia mwezi wa 8 mwaka huu hapa. So tunaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa na pesa nyingi sana, lakini pia akionekana ni mmoja kati ya watu ambao hawaendelei kumsapoti mtoto wake ama mtoto aliyekuwa naye TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa kikileta marumbano sana kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye siku zote tunajua utajiri wake ni mkubwa, lakini pia ana kila kitu ama ana kila sababu ya kuweza kumsaidia TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni mtu ambaye ni mpenzi wake na kila mmoja anaamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye hauwezi kumfanyia kitu chochote kibaya ama kitu ambacho sio kizuri, lakini watu wakakuelewa. So Diamond Platnumz ni kushindwa tu kuelewa kwamba thamani ya Naseeb Junior kwake ama thamani ya TanashaDonna Oketch kwake ni ipi, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye lazima amzingatie, kwa sababu ukiachana tu na yote ni mtu ambaye ameweza kumpatia mtoto, tena mtoto ambaye ni kopi yake kabisa, lakini yeye kama yeye haonyeshi ule uthamani ambao upo kati yake yeye na TanashaDonna Oketch. So watu wengi wamekuwa wakiblame sana kitendo cha Diamond Platnumz kumtelekeza TanashaDonna Oketch, na watu wakiongea kila aina ya maneno, lakini Diamond Platnumz ameonekana kutokujali na akiendelea na shughuli zake kama kawaida. So kitu hiko hapo, watu wengi wamekuwa wakimlaumu na kusema kwamba what goes around comes around. Kwa hiyo Diamond Platnumz ataweza kulipwa hapa hapa duniani asipokuwa makini, kwa sababu ile ni damu yake na si vyema angeweza kuitelekeza tu from nowhere, au angeweza kuitelekeza tu hivi hivi pasipo na sababu zozote za msingi. So kitu hiko hapo bwana, watu wengi wamekuwa wakikikataa, lakini vile vile wakiwa wakimshutumu sana Diamond Platnumz kwamba achane bana na habari hizo hapo, aweze tu kuwa na ustaarabu kwa mtoto wake, lakini pia awe na ustaarabu kwa bibi mama wake ambaye ni TanashaDonna Oketch. So bana, tunaona kabisa Tanasha anazidi kufanya vikubwa na mambo makubwa sana, ambapo watu wengi wamekuwa wakimbless sana TanashaDonna Oketch kwa kile ambacho anachokifanya, kwa kile ambacho kila siku anazidi kuwa mkubwa. So watu wengi wamekuwa wakimsupport sana TanashaDonna Oketch kutokana na tabia zake, kutokana na jinsi alivyo. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye angeweza kumpinga TanashaDonna Oketch kwa vile ambavyo vipo. Mtazamaji wangu, najua kabisa utakuwa na maoni yako mengi sana, so unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.